Hujamsikia Baba Levo?
Ila Konde Gang haichomoi kwa Mwijaku bwana.
Sio hicho moyo kwa Mwijaku, Mwijaku ndugu yetu. Sawa, Mwijaku naye katutoa mbali sisi. Kwa hiyo tumsaliti.
Anaingia na kutoka anavyotaka.
Sio nyingine kutoka, Konde Gang ndio ilimfukuza kwa ndani ya moyo kutoka.
Si aliwachana akajivua naye.
Sio kujivua, Konde Gang ilimfukuza kutokana na mambo yake.
Alisema Kajala alibana mshahara wake ndio maana
Sasa ndio maana kufukuzwa. Sasa kama hujapewa mshahara maana yake nini? Kwa nini kufukuza nakwambia utoke? Hakufukuza kwambia toka jamba. Nisipokulipa hela yako ndo utajiongeza mwenyewe. Hapa mimi kwangu hapa ni timu unaondoka zako. Au sio bana? Najua yes. Wazungu wanakuwa silence force. Hawana muumiza mtu huku. Kwa hiyo Mwijaku alitimuliwa na timu Konde.
Sasa mbona
Sasa Mwijaku anaomba kurudi sasa kama hajatimuliwa mama omba samani.
kama anataka kurudi, mbona jana alikuwa anamshobokia Diamond katika usiku wa Manara?
Kule sana anafanya kazi, kwani kipindi hicho chote Mwijaku yuko kwa Harmonize bado kana muongelea na Diamond. Na akifanya vizuri anamsifia. Wewe ushamwona Mwijaku akifanya vizuri Diamond anamponda, anamsifia. Harmonize akifanya vizuri sana anamsifia. Akifanya vibaya Harmonize anamponda. Diamond akifanya vibaya anamponda. Harmonize akifanya vizuri anamsifia. Diamond akifanya vizuri anakusifia. Yeye hawezi kusifia puuzi. Ndio maana mara ya mwisho alimwambia mdogo wangu acha hizi tabia. Sio mzuri, anamwambia ukweli. Au sio bana? Mwambie usimbake huyo mtoto, achana naye, tembea na wanawake wenye hadhi zako, anamwambia kwani uongo? Na kweli Mwambino sio wazi ya Zuchu. Na hadi Harmonize kipindi kile anaodeana na Kajala, haiku make sense kujana Kajala. Kwa sababu tayari kuna mambo kibao yalishapita. Na ndio maana alikuwa anawashauri hata Mwijaku alikuwa na vibaya.
Mbona Mwijaku anasema yeye ndo alienda kumwombea msamaha Harmonize, lakini alichochukizwa kwa Kajala, lakini alichochukizwa na Harmonize ni kumpiga piga picha za utupu mtu ambaye ameshamvisha pete.
Kwa nani?
Mke kama mke hatakiwi kupostiwa na picha kama zile, kama ni mkeo Diamond.
Mapenzi kama ingekuwa unamtuma tu mtu kanyombea samani basi Zari asharudi mjengoni.
Diamond anamuomba sana msamaha Zari.
Na Kipala ushaomba samani, Tela, Tale, Fela, wote washatimba Sauzi mara kwenda Sauzi. Lakini mama msimamo wake uko pale pale. Huwa jeusi ameshatuma, biashara imeishia hapo. Lakini mapenzi hayako hivyo. Kwa hiyo Mwijaku hakwenda kumwomba samani bab nani?
Ila Zari anampenda sana Diamond.
Kajala.
Mno.
Nani?
Zari.
Habari za Zari na Diamond zimeisha. Zari sasa hivi ana mtu wake. Alikuwa anampenda sana kuja pale Madale.
Sasa mbona Diamond akiwa anaenda pale akikaa hata wiki yule mtu wake waga afiki pale?
Sasa baba, sasa Diamond pale anafika tu mchana muda wa chakula, anaenda pale anaangalia familia yake, anaondoka halali pale babu. Sio unanielewa? Ana pale hana muda wa kulala pale. Sawa.
Mpaka usiku tunaona wachezaga muziki pale.
Zuchu kaenda kwa Molo kupiga show hapa ametueditia hapa. Sasa unashangaa nini? Watu wako juu ya mbingu. Juu ya mbingu kuna watu jamangu. Kwa hivyo vitu vya kawaida, umeelewa? Ila Mondi pale mjengoni halali. Halali mjengo wa Zari. Wakati kuna mjengo ule wa zamani wa kuuza uza mambo fulani ule alimtimua. Wewe vipi bana? Hana chake. Unasoma? Pale akienda anaenda kusalimia na kula chakula cha mchana, tena mchizi yuko juu. Au sio bana? Yuko ndani mule mule kwa gorofani, aende wapi? Una akili wewe, mimi nimwache mpenzi wangu na domo? Nani anataka kufanya hilo swala? Dogo yuko ndani mule mule. Ama watoto yeye. Maliza nayo chini hapo. Yeye yuko juu mchizi. Yupo kwenye simu. Anaoga kutoka hapa acheki TV, acheki game, au sio bana? Kutoka kwenye mtandao nini fresh, maisha yanaendelea. Muda ukifika domo anaondoka pale. Aenda kwao. Watu wanafunga geti waendelea na maisha yao.
Umeona Rayvanny kamkalia kifuani Harmonize bwana hapumui.
Rayvanny aongee na Ibra. Atoke kwanza Wasafi, alipe kwanza mamilioni ya watu ndo amzungumzia Harmonize.
Sikwambia mwende Basata mkaangalie 1.3 bilioni.
Wapi Basata ipi? Kwani mpaka tuende Basata? Harmonize anaenda Basata. Sasa tuonesha tu bana, mimi nimeshamaliza wanangu, nataka mali zangu. Au sio? Oya wanangu si hizi hapa. Tumeona fresh.
Mpaka alivyolialia pale hapo.
Tukawa tunasubiri sasa. Nomination inakuja lini? Watu watakupanda ndege waende Ulaya. Tukamwambia kwa mzee, halo, kuna nini hapo? Maisha yakaendelea. Sasa yule mtoto atamfinya. Ndio maana nimemwambia njoo kuone tukufundishe. Mimi namjua, Harmonize anamjua vizuri Mwambino. Sawa. Rayvanny hana B moja kumpa Diamond. Hana hiyo hela. Hana hiyo pesa. Mama yangu hapa hana hiyo pesa.
Ulitoka mzigo wa kutosha kutoka kwenye remix yetu.
Hana hiyo hela, angetoka pale mimi ninavyomjua Rayvanny angeweza kumpatipati kaka yake. Hajatoa hiyo pesa, ndio maana wako pamoja. Nani anapenda kana Diamond wewe? Rayvanny kama ameshamaliza, asingetaka hata kupiga naye collab ya mtongoze. Anajua maumivu anayopitia. Kwani mara ya mwisho alipiga nini? Alipiga simu kwa nani? Alipiga simu kwa Harmonize bana, huku Wasafi mimi naumia, nanyonywa hivi na hivi. Usikia voice nini ile? Wakati kwa uwanja ndege mwanaume. Sasa kwa nini wewe kwa Wasafi bado unaongea unanyonywa? Alafu leo tuambie nimetoa B moja. Ndio maana Harmonize akamwambia sikiza mdogo wangu. B sio ya makaratasi ujue. Sawa. Toka kwanza hapo ulipo. Sawa. Tuoneshe kwanza mambo yako yaliotoka, si ndio? Alafu ndio zungumza mambo ya bilioni mo. B moja huwezi kuizungumzia ikiwa hapo kwa Mwambino. Yeye haitaki hela.
You know, ndio mabilioni haitaki. Sawa. Kwa hiyo tunajua kwamba pesa zote za mitandaoni zile za platform manini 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 Domo anachukua zote na kwala. Bado alipe kwanza mkwanja wa watu. Kwanza dogo hana pumzi ya kubishana na Harmonize.
Anasema kila alichokifanya
Pumzi yake yeye abishana na Ibra.
Harmonize na yeye ameshakifanya, kuanzia kwenye record label, anamiliki msanii ambaye anasema Mac Voice anatamba kuliko Ibra.
Nini cha? Yeye amekifanya nini? Anamiliki msanii gani? Mike Voice, Mike Voice ni nani? Mike Voice wewe unamjua?
Mac Voice msanii wa Rayvanny.
Wewe unamjua? Wewe unamjua?
Nampata
Mike Voice Kimbiji unamjua? Mbagao unamjua? Waache kutafuta upepo. Nimeshazungumza mimi, wakitaka upepo waende kwa Mnyamwezi. Sawa bana. Wakitaka nyimbo waende kwa Mnyamwezi. Alafu mbona Mnyamwezi iko free tu? Hana noma. Au sio bana? Wawashe tu ubaya wao watimbe pale Mnyamwezini pale. Bana vipi jamaa poa, hebu tucheki kidogo tukae juu. Mbona fresh, mbona Harmonize hana roho mbaya? Kwani Mwijaku ameshakwambia Harmonize ni mtoto wa Muislamu, mtoto wa shehe, hana roho mbaya, ni mtu wa kusamehe. Waende tu. Tena sasa mimi namuomba sana kama nani? Rayvanny mimi namuonaga huruma sana. Kwa muziki wa kibongo Rayvanny bado.
na tuzo msanii bora Afrika Mashariki.
Yaani muziki wetu sisi Rayvanny bado.
Ila kuna kitu kimoja katika yale mabishano mimi kilinigusa na nikasema nitakurudia manager. Alisema kwamba sasa hivi anataka amfundishe Harmonize jinsi ya kutengeneza mijengo yenye hadhi ya kisanii na sio kuishia kupanga. Mara umetoka huku umefukuzwa kodi, umehamia Kikonde Village, anasema wakina Jembe Jembe wamekupatia pesa. Umeona? Kwa hiyo kama analelewa hivi, yani kama bado Harmonize analelewa na matajiri bado.
Asikilize interview kwanza Mwijaku afu ndo angeongea. Mwijaku si kwa upande wao? Angemsikiza kwanza Mwijaku alichokiongea kwa interview na Likimista.
Japo sasa hivi yupo Konde Gang.
Si kwa Wasafi. Si balozi wa Wasafi. Au sasa akae kwanza na blaza wake amuulize kwanza kwamba Konde Gang ni inakwendaje, inafanya nini na ina nini. Sawa. Yeye ana nyumba gani ya kulala?
Hajatuonyesha. Hata katika
Yeye si amesema kwamba amfundishe jinsi ya kutengeneza mijengo ya kifahari na kuishi majengo ya kifahari. Rayvanny nyumba gani kaposti yeye? Anaolala.
mfano mdogo tu aliotoa katika nyimbo ya Miss, ile nyumba aliochoma ni zaidi ya milioni 19.
Hilo sio nyumba. Wewe utachoma nyumba milioni 19. Hilo sio nyumba.
Creativity.
Sisi tunajua tunachokifanya. Na hata wewe kama mwandishi unajua alichokifanya. Kwani nishinda kutusiumizana kichwa kwa nayo maswali. Alichokifanya tunakijua. Unaweza ukachoma blips.
Huwezi.
Ule mgali mbovu, mpigwa rangi, umeandaliwa mazingira nini na kila kitu nini fresh. Na kuna wajinga wajinga shamba kwa hawezi kuelewa, wanaona ukweli. Si wajanja wa mjini hapa hawezi kutuongopea. Na ndio maana tupo kwenye kukemea uongo.
Ila katika hili bifu ambalo limetokea, Diamond akapata upenyo wa kuingiza kakijembe kake, akaandika.